Wanafanya kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini pia niwashukuru wote waliofika, Bwana wabariki sana. Wale ambao hawajafika basi mpelekee salamu zetu kwamba mchungaji amekuja hapa kutuangalia, kusalimiana, kufahamiana, na baada ya hapo kazi ifanye nini?
Iende.
Iendelee. Fanye sasa hivi. Nimeona tofali pale zimekaa vizuri. Ziko ngapi pale tofali?
Takriban 4,000.
4,000. Na nimeona zile tofali mnakwenda kuziharibu. Kwa sababu nimepita hapa, tunahitaji tudumishe umoja. Na wale ambao hawapo tuwapatie taarifa. Kinachohitajika hapa baada ya shughuli zetu, tunahitaji kufanya kazi ya nani?
Mungu.
Kazi ya nani?
Mungu.
Kazi ya Mungu. Natamani kwamba tujenge jengo kubwa. Haleluya. Tujenge nini? Jengo kubwa. Na hivi tutatoka sio muda mrefu nikawaonyesha ramani ya kujenga tofali nani kanisa hilo, tutafanyeje ili ndani ya mwezi unaokuja, mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili, tunapaua hilo jengo. Unaona ulichokifanya
Tena nikapata kachuki kidogo.
Ndio.
Maana waliliita hili kanisa kanisa la fulani, sio la fulani, kanisa la Mungu.
Amina, amina, amina.
Kanisa la Mungu.
Safi sana mzee. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo naomba mshikamane, hao mlionao 7 au 8, 10 ni wengi sana mtakapokuwa na umoja wa pamoja.
Amina.
Mkifanya mambo kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Na kazi ya Mungu hii sehemu 100 ni kujitolea.
Amina.
Hatuendi kwa mchango kwamba fulani changia hiki na hiki. Ni kweli tutajadili, lakini sehemu kubwa kila moja awe na sehemu ya kusema ninatoa. Kama wanasema ni shilingi 500, wewe unasema natoa 1000. Utabarikiwa zaidi. Wamerudi nyuma kwa wingi. Unajua nyinyi mna majibu. Si mlikuwa mnakaa nao hapa?
Ndio.
Si mlikuwa mnasali pamoja? Lakini ghafla wakashuka. Hebu tuangalie tatizo ni lipi?
Kwamba kuja kujenga kanisa hapa, mara unachangisha bati, utaitoa wapi? Ndio maana watu wengine wanarudi kwa ajili ya mchango. Kwa wewe unasali, mume wako hasali, unaweza ukakatazwa.
Nashukuru kwamba sababu ni jengo. Kitu cha kwanza ni jengo. Na kweli ukiangalia hili jengo linaleta picha ambayo kwa kweli tunahitaji Mungu aingilie kati. Kipengele cha kwanza ambacho kinarudisha maendeleo ya kazi ya Mungu katika eneo hili ni jengo. Na watu wanarudi nyuma kwa sababu ya kuogopa michango, si ndio? Michango kwamba sasa ukiingia hapo michango itakuwa ni mingi. Na hilo basi tuendelee kumuomba Mungu afungue njia, tuwe na jengo angalau ambalo linaweza likatuvuta likatufikisha mahali fulani. Sababu nyingine?
Chakula ni kichache kabisa, wengine kukosa chakula kabisa.
Chakula cha kiroho.
Cha kiroho.
Kwa wameona kwamba ni bora wao wanaenda kule ili wapate chakula cha kutosha. Okay. Hizo ni changamoto, tunashukuru sana. Kwa mfano mkiamua kufyatua tofali mnaweza eti?
Tunaweza.
Kiangazi eh? Inawezekana?
Tunaweza.
Okay.
Sasa wa kwangu anaenda kanisa, ana familia mbili. Amechagua kanisa alirudie. Yuko Kabatini.
Kabatini. Yeye anasali Kabatini. Aha, ana familia mbili.
Ana familia
Ana wake wawili. Anatamani kurudiana na kumrudia Mungu.
Na wewe ndio wa kwanza, eh?
Eh.
Ana bibi mdogo Kabatini.
Eh, yupo.
Lakini anasali huko.
Eh, anasali.
Alishabatizwa? Bado.
Eh, ameshamaliza nani ubatizo, ameshamaliza kabisa, lakini nasikia alibatizwa kule nani hii Geita. Ubatizo wa nne.
Ubatizo wa nne.
Eh.
Na yeye shida yake ni wanawake, si ndio?
Eh, na yeye anatamani amrudie Mungu wake, Mungu.
Aha.
Eh.
Huyu nitakuwa tuonane naye, sawa?